By election zenye tumekuwa tukingoja kwa muda mrefu hatimaye iliweza kufanyika siku ya jana, na Kithure Kindiki aliweza kuaibisha Rigathi Gachagua na Justin Muturi kule Mbeere North.
Ni fire, si fire. Ni fire, si fire. Ni fire, si fire. Ni fire, si fire. Ni fire, si fire.
Na Rigathi Gachagua hakuweza kuamini kwa macho yake.
Unakuja na kimbelembele hapa na kiherehere. Wewe kwenda huko bwana na uachane na mimi. Wewe Goliathi, wewe Goliathi, wewe Goliathi, umetisha watu siku mingi, umetesa watu siku mingi, siku zako zimehesabika. Alhamisi tunakumalizia. Mene mene tekel upharsin.
Wamuthende aliweza kushinda by election kule Mbeere na akaweza kushinda yule Karish, mgombea wa DP. Kumbuka DP ni chama cha yule Justin Muturi, na Justin Muturi aliweza kukosa hicho kiti kupitia kwa yule mgombea Karish.
Si mnajua jana kulikuwa na uchaguzi Kenya? Si mnajua kulikuwa na uchaguzi jana? Mimi nawauliza, jana tulikuwa na uchaguzi katika taifa letu la Kenya mdogo, si ndio? Kutoka Mbeere mpaka kule Kasipul, kutoka kule Banisa kupitia Baringo mpaka kufika huko Malava. Ni kweli ama si kweli? Kati ya viti 7, si ndio, ya ubunge na senate, yote 7 ilishindwa na broad based government. Ni kweli ama si kweli?
Wamuthende aliweza kushinda kwa kura ya margin ya 500 hapo, kumaanisha hiyo ushindi haikukuwa kubwa vile, but after all UDA iliweza kushinda election ya Mbeere North na UDA wameweza kufurahi sana.
Wale majamaa wa United in Defeat walipata chochote? Si walianguka? Si wamekuwa wakituzungusha zungusha hapa? Sasa wako na ilani. They have now been given notice by the people of Kenya. They have to come up with a plan or an agenda or a vision. Otherwise, one time Kasongo na must go. Hawa tutawanyorosha asubuhi na mapema.
Rais William Ruto ameweza kusherehekea kabisa, amejipiga kifua, at least hiyo momentum sasa ya kuelekea 2027 imeanza.
The by-elections yesterday were a very big statement. Very big statement coming from the people of Kenya. That the people of Kenya are focused on the team that has an agenda, that has a plan, and that has a vision for Kenya. I have often tried to persuade the people on the other side that rhetoric, sloganeering, one time sijui Kasongo and all those, will not amount to a plan where people of Kenya can buy. The people of Kenya are very intelligent people. They can make a difference between the team with a plan and the team without. And yesterday, they sent a very powerful message. And I hope the people on the other side are listening. They sent a very powerful message that they are not interested in ethnicity, they are not interested in division, they are not interested in rhetoric, they are not interested in sloganeering. They want to see a credible plan, a team that has an agenda for the people of Kenya.
Opposition wameshindwa hata penye watapeleka macho yao, kwa sababu imekuwa ni kama aibu. Rigathi Gachagua vile alikita kambi kule Mbeere North, akapiga campaign nyumba kwa nyumba, mwisho Kithure Kindiki anakuja kumwaibisha. Aliweza kusema yule ni soprano, akaweza kumwelekezea vijembe vya kisiasa, lakini mwisho huyo soprano ndiye ameweza kushinda by election kule Mbeere North.
William Ruto amefika Meru, anaangalia mtandao, anaona mikutano inaendelea. Wewe Soprano, wewe Soprano, Wewe Soprano, uliniahidi? Yes sir. Si nilitoa pesa? Yes sir.
Si mlinihakikishia? Sasa hii ni mambo gani wewe Soprano? Si mliniambia hili kijiji nikifukuza wiki 3 atakuwa amesahaulika? Mimi nimechoka kutoa pesa kwa hii mlima. Mimi mnikubalie niende nikatafute kura Western na huko kwa Wajaluo. Sasa.
But maybe kama UDA, but maybe kama chama cha DCP kingeweza kuachiwa hiyo nafasi ya Mbeere, wangeweza kuwa na mgombea huko, alafu DP isikuwe na mgombea kule, maybe ingeleta utofauti. But unajua Rigathi Gachagua aliweza kuturn by election ya Mbeere North ikawa ni vita kati ya yeye Rigathi Gachagua na Rais William Ruto na yule Kithure Kindiki. So ikawa ni hivyo yenye sasa Muthende na Karish wakawa tu wao ni cover tu, but vita Rigathi Gachagua aliweza kuibadilisha ikakuwa kati ya yeye na Rais William Ruto na yule Kithure Kindiki. Ndiposa unaona sasa watu waliweza kushangaa, ingawa DCP kuwa na mgombea kule, but reality ni Rigathi Gachagua aliweza kushindwa kwa sababu yeye ndio alikuwa na kisiwa, ndio Mount Kenya kingpin, anaweza kutoa direction kwa watu wa Mount Kenya, lakini yeyote imeonekana sio hivyo. Na Rais William Ruto ni mjanja sana. Rais William Ruto aliweza kuchukua Ruku. Kumbuka Ruku ndiye alikuwa mwenye alikuwa ameshinda peke yake Mount Kenya East kwa chama cha DP. Yule Ruku. Ruku wakati Muturi aliweza kufutwa kazi, then Ruku akachukuliwa akajaza hiyo nafasi. So ikawa ni Muturi aweze ku make sure amejaza hiyo nafasi ya Ruku kwa DP. Lakini sasa Rais William Ruto akakuja akaweka mgombea huyo wa Muthende kwa by election ya kule Mbeere North kule Embu. So baada ya hapo Justin Muturi alikuwa anatarajia labda bado atashinda hicho kiti, lakini Rais William Ruto pia bado aliweza kuchukua Ruku na pia bado ameweza kushinda by election ya kule Mbeere North. So kumaanisha hii inatuma ujumbe strong sana kwa Rigathi Gachagua na wandani wake. Inatuma ujumbe mzito zaidi kuwa bado Kithure Kindiki inaonekana yeye ndio kingpin kule Mount Kenya East na pia hata labda Mount Kenya kule. Ingawa pia chama cha Rigathi Gachagua kama vile nilisema, labda wangepewa hiyo nafasi ya Mbeere North, maybe wangeleta mabadiliko kiasi, kwa sababu chama cha Rigathi Gachagua DCP iliweza kushinda Kisa East Ward. MCA kule aliweza kushinda kwa chama cha DCP Kisa East. Pia kule Narok chama cha Rigathi Gachagua kiliweza kushinda kule. Pia Kariobangi huko Nairobi chama cha Rigathi Gachagua kiliweza kushinda kule. So umeona haya maeneo mengine kiliweza kufanya vizuri chama cha Rigathi Gachagua. But sasa tukifika hapa, kwa sababu ilikuwa DP, ilikuwa chama cha DP, then huko basi waliweza kushindwa. But ujumbe yenye naweza kutuma hapa ni kuwa Kithure Kindiki bado ndio kingpin wa Mount Kenya, bado yeye ndio anaweza kutoa direction, na inaonekana siasa za Rigathi Gachagua hazijekita kambi kule Mount Kenya. Inaonekana watu wajashabikia sana siasa za Rigathi Gachagua kule Mount Kenya. So inafaa Rigathi Gachagua aweze kubadilisha strategy yake yenye amekuwa akiapply kule Mount Kenya. Bure asipobadilisha strategy yake, asipobadilisha mwenendo na mwelekeo wa siasa zake, then inaonekana bado Rigathi Gachagua atakuwa mwenye kutoa direction kule Mount Kenya. Pia jambo lingine linajidhihirisha waziwazi hapa, inaonekana Mount Kenya watakuja kupigia kura Rais William Ruto 2027, kwa sababu hii by election ya Mbeere North ndio ilikuwa kipimo na imejidhihirisha wazi kuwa Mount Kenya watachagua Rais William Ruto 2027 na Rais William Ruto atapata kura mingi sana kule Mount Kenya, atapata kura nyingi zaidi. Bado Rais William Ruto ako na support kubwa kule Mount Kenya, kwa sababu inakuwaje, hata mimi sikuweza ku expect ati chama cha UDA kitaweza kushinda Mbeere North, but kufika kwa ground kumbe mambo ni different. Kando na mambo ya social media, mambo ya online, ukifika kwa ground mambo ni different. Ndiposa unaona sasa huyu Kithure Kindiki amekuwa akiambia watu kule Mount Kenya UDA inavuma kule, watu wakipinga. Sasa hii by election imejidhihirisha wazi wazi kuwa mambo ya one term kule Mount Kenya, Watu kule ni two term.
Na Rais William Ruto ataweza ku outshine Rigathi Gachagua kule Mount Kenya, kwa sababu mambo ya by election imeweza kuweka hiyo waziwazi. Hii mambo ya one term chart inaonekana ni mambo tu ya kule, lakini ikifika kwa reality kule ni two term. Pia jambo lingine linaweza kujitokeza wazi ni Gen Z factor. Sisi tulikuwa tunajua vizuri, wengi wetu tulijua vizuri Gen Z saizi ndio wataleta mwelekeo mpya kwa siasa za 2027. But sijui bwana Gen Z wameweza kutoweka kwa hii by election, kwa sababu ukijaribu kuangalia tulijua vizuri Gen Z ndio watakuwa wakileta utofauti, but ukijaribu kuangalia kwa hii by election then inaonekana bado hao Gen Z bado nani hao, bado ma youth, bado ma Gen Z, bado walichagua UDA, mgombea wa UDA. Sisi watu kule online wakisema oh, UDA hapana, UDA hapana, ndio hiyo UDA imeweza kushinda by election kule Mbeere North, pia mpaka Malava DAP iliweza kuonyesha kivumbi kule. Ndakwa, David Ndakwa aliweza kushinda kule. Ukijaribu kuangalia kule Kasipul, kumaanisha watu wako tayari tena kusuffer miaka mingine mitano, 2027 mpaka 2032 wako tayari kusuffer. Inaonekana watu wanaridhia uongozi wa Rais William Ruto. Pale watu online wakisema mambo ya one term, but ukikuja kwa ground watu wanakubali uongozi wa UDA, wanaamini uongozi wa UDA. Na hiyo ni dhihirisho tosha kuwa sasa Kithure Kindiki atakuwa na nguvu kule Mount Kenya. Ni dhihirisho tosha kuwa yule Musalia Mudavadi atakuwa na nguvu kule Western kwa sababu ameweza kudeliver kiti cha Malava. Gladys Wanga atakuwa na nguvu kule Homa Bay kwa sababu ameweza kudeliver kiti cha Kasipul. Yule governor wa Mombasa atakuwa na nguvu kule kwa sababu tayari Magarini ODM iliweza kushinda kule. But sasa ukijaribu kuangalia mahali kama kwa ile wadi ya Kabuchai kule penye nani anatoka Moses Wetangula, kule ndio kulikuwa na kivumbi. I think jamaa wa independent, MCA wa independent ndiye aliweza kuchaguliwa kule Kabuchai penye Moses Wetangula anatoka, na chama cha Moses Wetangula kikaweza kuonyeshwa kivumbi kule. So ukijaribu kuangalia mambo kama hayo, unapata sasa kule Malava yule governor wa Trans Nzoia ataambia watu nini? Yule party leader wa DAP Eugene Wamalwa ataambia watu nini? Kwa sababu huku tayari Kithure Kindiki ako na cha kuambia watu, tayari wameanza kusherehekea. Huku Rigathi Gachagua ameingia mitini. Sijui unaweza sema nini. Kama uko na maoni tofauti, please tupie pale kwa comment section na itakuwa ni vizuri. Kama huje subscribe hii channel, please subscribe, na kama umewatch video mpaka hapa, nataka kukushukuru sana na kumbuka kuweza kulike. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.